Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Team Zari bwana, wameweza pia kuona kile kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch, alafu watu wakaanza kulalamika kuwa eti Tanasha Donna Oketch amekosea. Ni kitendo cha Tanasha kumposti Nillan kwenye akaunti ya Instagram ya Nasibu Junior baada ya Nasibu Junior bwana no, baada ya Nillan kuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa leo, katimiza miaka 7. Unaona bwana, katimiza miaka 7, alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2000 na kumi na ngapi hivyo, 18, 17. Haya. Hapa Solewa anatimiza miaka 7 na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya Nasibu Junior ameweza kumposti Nillan, alafu nakuja na kusema kwamba happy birthday broski, may Allah bless you always. Akaweka emoji ya love, emoji ya kistar pia. Unaona bwana. So baada ya kuandika hivyo, kuna peji moja ya Mtumbwa Majipu wakaja wakasema kuwa Nyange Junior kamuishi Nillan wa Ivan the Don happy birthday. Alafu Tanasha Donna Oketch, tunaomba kama unataka kuwaposti hawa watoto wakufikia waposti kwenye akaunti yako, usitumie akaunti ya Nyange Junior wetu. Hawa ni timu Hamisa Mobetto. So timu Zari wakawa wameona ile, alafu nakuja na kusema kwamba jamani kama nilivyoambia akaunti hii inaendeshwa na Hamisa Mobetto mwenyewe. So wanaamini kuwa hata aliyeandika hivyo ni Hamisa Mobetto mwenyewe, kwamba Hamisa ndo mtu ambaye anahusika kuiendesha ile account. Yakaja akasema eti watoto wa kufikia. So nao Tiffah na Nillan sio watoto wa Diamond Platnumz tena. Anasema kwamba eti mtoto pekee wa Diamond Platnumz ni NJ. Anasema kwamba yani kwamba wamesahau kuwa Dylan ni side kid. Anasema wao wanajitoaga kweli kweli akili. Yakaja akasema crazy woman. Yakaja akasema kwamba wivu tawaua. Yakaja akasema tena sana tu. Yakaja akasema nani yuko nyuma ya hiyo peji? Yakaja akasema yupo Hamisa. Yakaja akasema kwamba ni nani huyu ambaye anaongea hivyo? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo kama Tanasha Donna Oketch akitaka kumuishi Nillan happy birthday anatakiwa aposti kwenye akaunti yake na sio kwenye akaunti ya NJ. Hivyo ana akili kweli yao. Unaona bwana. So hapa anasema Tanasha kumuishi happy birthday Nillan anatakiwa aposti kwenye akaunti ya NJ, wakati Tanasha yeye manake ni hahusiki sana na Nillan kama ambavyo NJ anahusika na Nillan. NJ na Nillan ni ndugu wale, lakini Tanasha na Nillan sio hata ndugu. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba lo, hawana haya hao. Yakaja akasema shame on them, kwa sababu kwamba wanateseka wakiwa wapi? Yakaja akasema wanateseka sana na bado watateseka sana. Yakaja akasema bado hawajakubali mtoto wao amekataliwa. Sasa akaunti ya NJ ni ya Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba wasimpangie kwamba sasa akaunti ya NJ ni ya Tanasha Donna Oketch, wasimpangie cha kuposti. Unaona bwana. So hapa anasema wanahangaika ni kwa sababu mtoto wao amekataliwa. Dylan. Yakaja akasema maumivu yakizidi wamuone mwanasaikolojia. Anasema kwamba mwanamke wa kufikia. Yakaja akasema damu moja inawaumiza bado. Yakaja akasema pia kwamba wana maumivu makali sana na hapo bado watoto hawajakuwa waanze kupostiana wenyewe. Sasa watamwambia NJ asiwaposti ndugu zao wao kama nani vile. Yakaja akasema kwamba let them die in their own moves in pain. Yakaja akasema pia kwamba maumivu yakizidi amuone dokta haraka kabla hajafa. Yakaja akasema kwamba it will die a devil. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, mimi kila siku jamani nagundua tu kuwa anaye cheza na hizi akaunti ambazo zinamsapoti Zari Boss Lady ni Hamisa Mobetto. Anasema leo ni birthday ya Nillan, lakini hawataki Nillan apostiwe.
Yakaja akasema kwamba please sister, translation please. Yakaja akasema kwamba the pain is real. Anasema kwamba we move regardless, kwamba bwana maumivu ya timu Zari Boss Lady ni makali kwelikweli, ya timu Hamisa ni makali kwelikweli, lakini ndo hivyo, inabidi wazoeane na hali, inabidi wazoeane na hali. Ni wengi waliomuishi happy birthday Nillan, unaona bwana, lakini ndo hivyo Tanasha Donna Oketch imekuwa kwake ni shida. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa jamani ndo anaiendesha akaunti ya kwamba peji ya Mtumbua Mjipu na Irani Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nilijua hilo kitambo sana. Yakaja akasema afungue hata akaunti 100, anazidi kujitia nuksi mwenyewe. Alidhani kumbambikia Diamond Platnumz mtoto anamkomoa Zari, leo kiko wapi? Do. So timu Hamisa, timu Zari wanaaminigi hivyo kwa bwana Hamisa alimbambikia Dylan mtoto, alimbambikia Diamond Platnumz mtoto ambaye ni Dylan. Sijui wana ushahidi gani ndapo watahitajika hata mahakamani kutoa ushahidi. Yakaja akasema kwamba pole yake. Yakaja akasema asante kwa taarifa, mwache aendelee kumtukana Zari Boss Lady ili mradi Zari yake anamwendea. Yakaja akasema we can report those pages. Yakaja akasema kwamba she must be bored then. Yakaja akasema kwamba anajitia nuksi mwenyewe tu, maana Zari yake anamwendea, so heri atulize mshono. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba na bado alikwenda kwa mganga mivoice kavuja, akajifanya kuita mtoto Young Simba, kaishia kuambiwa ukoo umejaa. Sasa mtoto kawa buba, baba hajulikani. Aliungana na Don Zella kujifanya girls power ili tu kumuumiza mwanamke mwenzake. Sasa kiko wapi? Na ushosti umeisha. Mzungu wa Don Zella, rest in peace. Don Zella mwenyewe yuko kama chizi. Do. Yakaja akasema kwamba we don't care. Kaanza kumtukana Zari toka na mimba ya Tiffah. Kapata nini zaidi ya kuzidi kukumbuka? Na sasa ni J yuko hapo hapo Bongo analipiwa shule expensive, wake yupo Kayumba shule, Kayumba school. Hello, anasema eti tunataka public DNA tangu Juma aongee wamefyata. Yakaja akasema kwamba wewe acha tu, wamezalilika mno.